Kile ulichokisema kwa maandiko yako ya kwamba tunapokutana wawili watatu unakuwa kati yetu Bwana, lolote tunaloliomba kwa jina lako tutafanikiwa. Saa hizi tumezidi wawili watatu, tuko wengi, na mimi nina imani ya kwamba nguvu zako zimejaa, si kwa mama, si kwa mzee, si kwa kijana. Wape roho ya kunyenyekea, wape roho ya kukuamini zaidi. Kuna mwanafunzi wako mmoja Baba alinena na wewe akamwambia, Baba, naomba uniongoze na uniongeze imani yangu. Kuna mtu huenda akawa anajiona ako na imani timilifu, lakini naomba imani ukaijaze, kampake upako mwingine usiokuwa wa kawaida, mpaka kitembea wewe mwenyewe ajue ya kwamba kuna kitu tofauti na kile nilichokuwa nacho jana. Asante. Tusome.
Yatakuwa yamefungwa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Neno hili ni zuri sana. Ni Yesu mwenyewe anasema, na wewe inaenda inakatakata. Biblia imekwambia wazi ya kwamba yoyote unayofunga duniani yanafungwa mpaka mbinguni. Inakupatia utafsiri gani wa kiroho neno hili? Linasema vyema sana ya kwamba lolote unalolikataa duniani litakataliwa hata wapi? Mbinguni. Na chochote unachokifungua hapa duniani ukitaka kufunguliwa hata mbinguni kinafunguliwa. Kwa hivyo huenda akawa kuna mambo mengi sana umeyakataa. Na ndio maana Yesu ameanza kusema ya kwamba na ndio maana Yesu ameanza kutamka ya kwamba aminini. Ukisikia hiyo neno mwanzo vile alivyosoma, hebu rudia tena. Sikiza hiyo vile anaanza.
Amini nawaambieni.
Amini nawaambieni. Alikuwa ananena na wanafunzi wake kuzungumzia ya kwamba amini unaambiwa na Yesu.
Chochote unachokifunga hapa, kwa sababu wewe umefanyika mtoto wa Mungu, kitafungwa hata mbinguni.
Yes.
Milango iliyokuwa imefunguliwa ya kwamba mapepo yaje, majaribu yaje, ukimwambia Yesu sitaki tena, hivyo ndivyo itakavyokuwa.
Amen.
Hakuna wa kupinga.
Lakini kuna kitu ametanguliza, uamini.
Wajua kuna imani ya aina nyingi mwanangu ambazo wanadamu wako nazo. Mtu unaweza kumwambia akamuuliza una imani, akasema ndio. Na hiyo kitu anaweka ila nitabarikiwa kweli, ila nitafunguliwa. Una imani? Sioni kama nitapona. Sasa kama umesikia mifupa ilikuwa mikavu na ikaambiwa itamukiwe kwa imani. Na ndio maana Yesu akaja akazungumza vizuri sana ya kwamba ukiamini, ukiwa na imani ndogo kama chembe haradali, basi unaweza ambia pepo sikutaki, na akakukataa. Mlima huu ng'oka na ukang'oka, magonjwa toka na yakatoka, maagano vunja na yakavunjika.
Amen. Amen.
Kwa nini uchezewe na wanadamu? Na Mungu amekupatia kauli na ruhusa. Hata kama kuna kesi mahali, mwambie Mungu tangulia, na sitaki kwenda kuona chochote.
Amen.
Unaona, alikuwa anazungumzia hata wewe mwanadamu wa kawaida ukiwa na imani, hata kama kichwa kinauma, naweza kukishika kichwa changu na nikasema ninakataa kuumwa na kichwa. Kama ni huduma basi ikashuke, na kama ni maroho yakaniondokee, kwa sababu Mungu wako amekwambia chochote utakachokisema hata mbinguni kitasikiwa.
Amen. Amen.
Sasa hataki kupigania. Sasa hataki kukupigania, anataka. Lakini kuna kitu anakiona kwako, kuna grace.
Chochote. Kwa hivyo
Inamaanisha mambo mengi sana hapa. Kile utakachosema mwanangu, hata usiwe na haraka. Mradi kile ulichosema, unaona ukisoma Waebrania 11 inakwambia vizuri sana. Imani ni bayana kwa vitu visivyo.
Lakini una imani hiyo kitu nimepata. Kwa akili ya kiroho niko nayo, lakini kwa macho ya mwili sina, lakini kwa akili ya kiroho niko nayo na nitaipata na nimeipata.
Amen. Amen.
Kwa hivyo kuna mambo yako ulionayo, kuna vitu katika moyo wako, lakini haujaviwekea 100% ya kwamba Yesu anaweza. Siku utakapoweka 100% bila kudauti kitu chochote,
Hivyo ndivyo itakavyokuwa.
Amen. Amen.
Yesu alitaka kuaminiwa.
Unaona kuna kipofu mmoja. Wanafunzi wake walimuuliza, hivi wale wazazi wake walifanya dhambi? Hiyo iko katika Yohana 9. Wazazi wake wale walifanya dhambi mpaka wamekuwa vile. Akaambiwa hapana, wazazi wake hata hajafanya dhambi. Ni kwa ajili ya kwamba mapenzi ya Mungu yadhihirike.
Amen. Amen.
Sasa kuna vitu vingine vimekupata wewe, una roho ya utumishi, umepatwa na hii shida ya kwamba iwe ushuhuda kwako, ung'ang'ane kwa imani, utolewe pale, kesho uje ushuhudie ya kwamba Mungu ameniokoa nilipomwamini katika masukumo ya dunia hii.
Amen. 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 Amen.
Watu wengi wana roho ya utumishi,
Lakini hawanakosa kuchelewa. Akipata na jaribu anaona narogwa mimi. Mambo mengine si uchawi mwanangu. Yapo. Wana wa Israeli sio kwamba walikuwa wamerogwa. Hata kuna mapigo mengine ni ya Mungu na kuna majaribu pia. Tunahubiriwa maandiko kila wakati ya kwamba itajulikanaje ni dhahabu hii isipopitishwa katika moto. Wewe unampenda Yesu, unapoona jaribu unasema ya kwamba
Amen.
Lakini ukiona kama una macho ya kiroho, ukiona ya kwamba kitu hichi kimekuja kwa ajili ya kunijaribu, utakielewa na utasema ya kwamba vile ulivyokuja utaondoka hivyo hivyo.
Amen.
Endelea.
Yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yeyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Amen. Nyanyasa, ukikataa itakubaliwa na Roho wa Mungu.
Amen.
Na kama kuna vitu unataka kufunguliwa ili ubarikiwe, pia vitafunguliwa wapi?
Mbinguni, na sikufikie.
Amen.
Kwa nini nilisema hivi? Kwa sababu Mungu alijua katika dunia hii kuna shetani
Amen.
na kuna mambo mengi sana, na ndio maana tukaandikiwa maandiko haya ya kwamba tumwamini Mungu na lolote tutakaloliomba litafanyika kupitia yeye.
Amen.
Nahitaji mtu ambaye kidogo amekomaa. Najua mchanga kiroho, lakini nalisukuma, utanielewa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kile utakachokikataa, kwa sababu Mungu wako anakupenda, Hata huko mbinguni kitakataliwa.
Amen.
Na kile utakachokikubali hapa duniani hata mbinguni kitakubaliwa.
Amen.
Kwa urefu zaidi ama kwa ufupi zaidi, inasema hivi:
Kilichopangwa na Mungu, kama amepanga kukubariki na akisema ya kwamba nimesikia maombi ya mtoto wangu, yakifika kwa Mungu lazima yaje, yapende asipende. Na ukimkataa mchawi hata kuweza, apende asipende.
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana kwa jambo moja, katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Unasikia? Na nani? Na yeye amesema kinachofungwa mbinguni kitafanya nini?
Katika mkusanyiko huu hatutakusanyika kwa ajili ya mwanadamu, kwa ajili ya jina la Bwana Yesu, kwa ajili ya huyu Yesu. Na tukiomba lolote ni lazima tufanyiwe. Kwa hivyo haya maombi ni lazima ukajibiwe, hata wakatae, lazima wakuone ya kwamba unaenda kanisani. Hata wakatae, lazima wajue Mungu wako ni wa kujibu maombi yako.
Amen. Amen.
Nani?
Amen.
Si kuna kitu unapokea? Wanapo, yani watu. Hebu rudia vizuri tu. Kuna mtu nataka afunguliwe hapa.
Tena nawaambia.
Kwa hivyo unaona kuja kanisani ina umuhimu sana.
Sana.
Amen.
Tena tunapokuja kanisani sio watu wa kukosana, kuwekeana vikwazo, watakapopatana.
Naweza Baba, naweza Yahweh. Amen.
Amen.
Watakapopatana. Endelea.
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Watakapopatana.
Amen.
Vile tumekaa, kuna mtu uko karibu na yeye,
Amen.
Tazame tu. Mwambie naomba tupatane, ili lile tunaloliomba leo tukaweze kubarikiwa. Hiki ni kinywa cha Mungu, sio cha mwanadamu.
Watakapopatana
Yeah.
wakiomba lolote kwa jina langu, Baba yetu aliye mbinguni atakujibu, nawe utafanikiwa.
Yes.
Kwa hivyo ninakwambia mwanangu, kama kuna mtu alikwambia utafanikiwa, Yesu amesema utafanikiwa. Yesu amesema utafanikiwa. Baba amesema utafanikiwa.
Amen.
Huwa siku zote sikubaliani na maadui zako,
Yeah.
na wala sitawahi kubaliana na mchawi wako.
Yeah.
Sitawahi kubaliana na mtu anayekuendea kinyume, manake yeye anasema kinyume juu yako, lakini Mungu anasema yaliyo mbele yako.
Amen.
Ya nyuma tayari unayajua, lakini yaliyo mbele yako huyajui. Kwa hivyo huyu Mungu anayejua hata mbele yako, hata kesho yako, hata mtodogo wako, hata mwezi wako, hata mwaka wako, ukimuomba lolote, hiyo miaka yako utafanikiwa, utafanikiwa. Kwa sababu leo unamuomba Bwana, majibu utayaona, majibu utayaona. Huenda usiyaone leo, kesho ukayaona. Huenda usiyaone kesho, kesho kutwa ukayaona.
Liana stori yako, watasumbuliana, wengine wataungana, waseme umemwona akipita na hapa, siku hizi amenibadilikia sana, kwa sababu alikuwa akija kanisani hachezi, kwa sababu alikuwa akija kanisani anaombea, kwa sababu alikuwa akija kanisani atafute mwingine, anatafuta huyo Yesu. Sema haleluya. Anayekuja hapa na anatafuta Mungu, hakika utapokea yale ya Mungu. Lakini ukija hapo ukitafuta mwanadamu, utapokea mwanadamu. Na Mungu alituambia anayetegemea mwanadamu amelaniwa. Kwa hivyo wewe utalaniwa kwa sababu ya kuchokora maneno, wewe utalaniwa kwa sababu ya maneno yako. Lakini ukimtafuta Mungu, kuna baraka mbele yako. Amen.
Amen.
Isapa. Hallelujah.
Kuna watu wanajua leo yako, hawajui kesho yako, na hajui kama kesho yako inapangwa na Mungu.
Yeah. Ah. Amen.
Nakwambia ije kwa storia kwako.
Amen.
Olisaya limo libabocha
Amen. Oh, thank you, Jesus.
kitu, yaani Roho wa Mungu ananena wazi wazi, anasema hata yule baba yetu wa mbinguni.
Amen.
Kwa hivyo baba yetu yuko mbinguni, kwa hivyo huku duniani ni umbea tu, lakini huyu Mungu ninayemtegemea ndio anayejua jana yangu, anajua kesho yangu, anajua mwezi wangu, anajua miaka yangu, anajua hata kile kitakachonipata.
Yeah. Yeah.
Sema Jesus.
Mtu asicheze na wewe.
Kwa hivyo ukisema mtu huyu simtaki kwa maisha yangu, hiyo maombi yanakubaliwa. Ukisema kitu hicho sikitaki, hicho kitu kinakubaliwa. Ukisema sitaki acheze kwa anga yangu, sitaki acheze na huduma yangu, inakubaliwa hiyo, inakubaliwa hiyo, inakubaliwa hiyo, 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 hiyo.
Amen.
Chochote unachokikataa, hata ukimwambia mtu sitaki na ndoa yangu, sitaki na watoto wangu, sitaki na kazi yangu, anasema ya kwamba inajibiwa huko mbinguni, inajibiwa huko mbinguni, inajibiwa huko mbinguni, inajibiwa huko mbinguni.
Amen.
Na ndio maana nimesema haukuwa unanielewa. Sasa hii Roho wa Mungu ameanza kukupatia ufahamu, kwa sababu umeambiwa vizuri ya kwamba utakachokifunga duniani hata mbinguni kinafungwa, utakapokifungua duniani hata mbinguni kinafunguliwa.
Yeah.
Kwa hivyo Mungu akitaka kukufungua hakuna wa kufunga, akitaka kukufungua hakuna wa kufunga, hakuna wa kufunga, hakuna.
Oh Jesus. Ndio maana nakwambia, unaweza ambia mtu usicheze, unaweza mwambia Mungu, sitaki mtu acheze na boma langu, sitaki mtu acheze na huduma yangu, sitaki mtu acheze na maisha yangu.
Na hivyo hivyo mbinguni yanajibiwa, na huko mbinguni yanajibiwa, na huko mbinguni yanajibiwa. Sitaki mtu acheze na mwili wangu. Roho wa Mungu anajibu hiyo, Roho wa Bwana anajibu hiyo, hiyo inajibiwa. Na ukimwambia Mungu nifungue sasa maadui zangu wanishe waone. Tena ukija kanisani hapa ukiomba lolote kwa jina la Bwana unajibiwa maombi yako, unajibiwa sala yako, unajibiwa, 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 unajibiwa kwa imani, kwa imani, kwa imani.
Tena amekupatia ufunguo ya kwamba wewe mwenyewe unaweza funga na wewe mwenyewe unaweza fungua.
Ah. Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu ukimwambia sitaki apite kwa anga yangu, sitaki apite kwa anga yangu.
Amen. Amen.
Anga yangu ya maombi sitaki, anga yangu mimi sitaki, anga ya huduma yangu sitaki. Utaona ikijibiwa tu, utaona mmoja ameondolewa, mwingine ameondolewa, mwingine ameondolewa, mwingine ameondolewa, mwingine ameondolewa. Kama wakufa anakufa, mwingine anaondolewa, mwingine anaondolewa, ataondolewa kwako. Anayekuletea kikwazo ataondolewa kwako, maana umekataa wewe, naye Mungu amesikia maombi yako.
Kwa sababu unampenda. Na ndio maana Roho Mungu anasema hivyo ya kwamba kile unachokikataa hata mbinguni kinakataliwa, kile unachokikubali hata mbinguni kinakubaliwa. Kwa hivyo kuna watu ukiwakataa, sitaki urafiki na wao, watakuondokea, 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 watakuondokea. Kwa sababu niliomba maombi yakajibiwa. Aya, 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 aya. Ah. Kuna vitu vingine vinatendeka unakosa kuelewa. Kama kuna maombi uliomba sasa hivi yatajibiwa, na kama hayatajibiwa vizuri, wacha ukayaone yakijibiwa, maana hili neno linakuwa na msisitizo kwako. Hili neno linakuwa na msisitizo kwako. Watakuogopa wewe, watakuogopa wewe, watakuogopa wewe, watakuogopa wewe. Ah, jamani,
Kuna vitu vingine usiseme ya kwamba
hapana, kuna kitu unaomba na pengine ulikiomba hata ukakisahau. Mungu anakutenganisha, anakuambia kaa mbali na huyu, huyu ni mubaya wako, hata kama ulikuwa unakana, na kwa sababu ulifunga mimi nikasikia, na mimi ninasema ninakuondolea, nakuondolea. Kama ni mchawi nakuondolea, kama ni mubaya nakuondolea, kama ni mupapa anakuondolea, anaondolewa kwako.
Hata akifa usisikitike, sababu wengine wanauliwa kwa sababu yako. Lishaparoboshaka amekuletea kikwazo na wewe mwenyewe unakosa kujua. Amen. Hujui, hujui, hujui. Hujui. Sasa kuna vitu vingine unajua, hata saa zingine unaweza kaa kama watumishi, unaweza kaa na washirika wakawa wanakuletea kikwazo. Saa zingine ukiomba maombi yanajibiwa, unaona tu wengine pia pia. Sasa kwa maisha yako pia unaweza kuja kanisani ama mahali popote, hata mahali unapofanya kazi, lakini Biblia imekwambia vizuri ya kwamba wewe unapendwa, na tena lile utakalolifunga hapa litafunguka, litafungwa, na utakalolifungua
litafunguliwa. Kwa hivyo unaweza kusema mubaya huyu sikutaki, nataka unifanyie hivi. Kumbe kuna mahali umefungua, baraka zinaingia, mubaya wako anahangaika, mubaya wako ananung'unika, mubaya wako anahangaika, mubaya wako ananung'unika, lakini wewe unafunguliwa na unapanda juu sana.
Hata vitu vingine Mungu anaweza kukuongoza ukafanya vitu vyako kisiri tu wewe na Mungu wako, hata watu wengine wakakosa kujua. Kumbe Mungu alikuongoza na nia yako, maanake alijua kuna mwingine akiingilia atakuwa kikwazo. Eti nikiomba lolote tena, baada ya hiyo yote nimefunga, nimesema mtu huyu simtaki, shida hizi sizitaki, alafu Baba nifungulie hapa. Umefunga huku
na umefungua huku.
Yaki kuona utabaki vile vile, kumbe wewe ulimfungia yeye mpaka ametolewa mbali na wewe, alafu tena umejifungulisha. Sasa hii wewe unaendelea, yeye bado anakushangaa, anasema
"Mbona tupatani na naendelea?" Wewe mwambie Yesu anaweza, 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 anaweza. Maombi yanajibiwa.
Wewe unasema ati watu wanapita na roho mbaya. Si hata Yesu aliitwa na roho mbaya, kwa sababu wale walikuwa wanamtakia mabaya walikaa mbali na yeye. Ukiomba lolote, enda nika hapa Mombasa, hata nyumbani, hata ukikosea kupigiwa simu na huyo mtu hakupatii faida yoyote, ni hasara tu.
Ni hasara tu. Kuna simu umeipiga hapa imefika mbinguni, na hiyo simu yako imepokelewa. Kwa hivyo hiyo mwanadamu achana nayo, achana nayo, wasijue hata namba zako. Sema haleluya.
Kutafuta yeye ndiye amekupatia pumzi. Ah.
Yaani hili neno
Ati likifungwa, bei usiwe na wasiwasi, hiyo imepasishwa. Akipasisha hakuna. Hakuna.
Amen.
wacha washangae mpaka kuona waseme, "Mbona siku hizi umebadilika?" Ah, nimebadilishwa na huyu Mungu aliyenihudumu. Amenibadilisha yeye, amenibadilisha yeye, amenibadilisha yeye, amenibadilisha yeye.
Unajua hata ukiishi na jirani yako, kama nafsi yako haitaki hata ukae karibu na yeye, usijilazimishe kukaa na yeye.
Amen.
Hata kuna watu wengine ukikaa na wao unasikia tu nafsi yako hauna, unakosa amani. Hata kama ni kanisani, kaa kando.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Mungu anasikia maombi, maombi ya mwenye haki. Kwani mnatafuta uwepo wa mwanadamu? Mtu yeyote atakayolifunga jambo lolote utakalolikataa, mwanangu, kwa sababu maombi yako yamekubalika, wacha waongee, lakini Mungu amelipasisha.
Na Mungu akitiki, hakuna yoyote atakayeweka rongi hapo. Hakuna yoyote atakayefuta. Hakuna yoyote atakayefuta. Wapende wasipende, lazima yakawe kama Mungu alivyokupangia juu ya maisha yako.
Hiyo iko wazi wazi hiyo. Wacha akereke sana, maana wewe unainuliwa na yeye hainuliwi.
Amen. Amen.
Wacha angaike, wacha ajiulize maswali.
Amen.
Patia mtihani wa kumnyamazia tu.
Amen.
Kinywa kingi kina mshindo, lakini kuna kitu kinafunguliwa kule.
Kuna kitu kinafunguliwa kule, kuna kitu kinafunguliwa huko. Babako acha lala, anashughulika kwa ajili yako, manake leta yako imefika huko.
Yakifungwa duniani, hata mbinguni yamefungwa.
Amen.
Yakifunguliwa duniani, hata mbinguni yamefunguliwa.
Yes.
Kwa hivyo inamaanisha wewe unayemuomba Mungu, Mungu kushughulikia sana, Mungu kutazama sana, hata lile unalolitamka anakuwa makini nalo.
Na inakuwa hivyo na wewe unaendelea. Angalia katika, ukisoma katika kitabu cha Samueli 5 inasema nyumba ya Daudi iliendelea kustawi, nyumba ya Sauli ikaendelea kufanya nini? Sababu alikuwa anamtafuta Daudi amuue. Sasa kuna mtu alikutafuta mambo mengi sana, alitafuta vikwazo vingi sana.
Kumbe kuna mahali umefunga na yeye amekosa kuelewa. Kuna mahali umefunga, kuna mahali umefunga, amekosa kuelewa. Sasa anasambaratika, wale inaua.
Oh Jesus. Hakuna mzuri. Hata Yesu alituambia hakuna rafiki mwema kama Yesu.
Amen.
Hakuna msamaria mwema kama Yesu.
Amen.
Kwa hivyo unapomwomba Mungu jua unajibiwa.
Yes.
Usihofu. Yuko Mungu anashughulika kwa ajili yako. Umekuja kanisani, tumekuwa zaidi ya watu wawili, na tumeambiwa tukiomba lolote tutafanikiwa.
Amen.
Haujibiwi na mwanadamu.
Yes.
Baba yetu wa mbinguni ndiye anayejibu.
Amen.
Kwa hivyo kila ombi unaloliomba hapa linajibiwa na Mungu, si mwanadamu.
Amen.
Hayo yaliyoko moyoni mwako, hata ukisema sitaki hii, moyo wako unajibiwa kulingana na maombi yako.
Amen. Amen.
Na watu wabaya, shukuru. Usilalamike. Tuliambiwa tujichunge na chachu ya Mafarisayo. Unajuaje kama amekuwa Farisayo kwako? Amen. Kataa na mbinguni vitakataliwa.
Kubali na mbinguni vitakubaliwa. Lolote uombalo litajibiwa.
Amen.
Lolote uombalo litajibiwa.
Amen.
Sitakupeleka sana. Wacha ujumbe wangu ukawe na nguvu sana kwako. Tuamke tuombe maombi ya mwisho, tuende nyumbani. Kuna mtu alikuwa anahitaji kufunguliwa huduma yake, alikuwa anaitwa